Kuhudumii. Nikakwambia ni kweli baba, lakini baada ya maombi ulionifanyia ukanipa maelekezo nikaenda kufanya. Baada ya muda akanipigia simu.
Juzi simu imepigwa.
Ndio.
Yesu wewe waweza.
Yesu wewe waweza, sina mwingine kama wewe Bwana. Wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine kama wewe Bwana.
Nani anaamini leo nitatamka jambo litatokea? Ita. Mwanangu, kuna watu wako nje? Mwanangu, najua kwanza ni mimi pongeze maana nimekuwa kamanda kwa nikipewa maelekezo, lakini mbona niangalia kwa huruma sana. Shalom walioko nje. Jamaa, nimesha nataka niwatoe muda sio mrefu. Naomba iwasikilie. Yaani naenda leo na on time. Nitawaondoa bado sitaki tena usiku. Nataka mfike manyumbani bado ni mapema. Sema amina.
Amen.
Saa 9 ibada na leo nimesema saa 10. Kesho kutwa nitasema saa 9:30. Mkiwahi mnatoka mapema. Eh? Eh? Nasamea leo. Ah, waruhusu.
Amen. Amen.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda. Ametenda.
Nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Haki ya Mungu. Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Ametenda.
Ametenda maajabu.
Rudia tena mwanangu, umesema?
Alipiga simu,
Juzi nilikwambiaje? Rudia tena maana tayari watu wameshanitoa kwenye nani.
uliniambia kwamba mume wako yuko wapi?
Ehe.
Nikamwambia yuko Dar.
Ehe.
Ukaniambia mbona naona kama akusaidii chochote.
Ehe.
Nikamwambia ni kweli baba.
Ehe.
Ukanipa maelekezo niguse madhabahu mara 7, niende nyumbani nifanye maombi.
Ehe. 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 Ehe.
Nikafanya maombi, baada ya hapo akapiga simu.
Akapiga simu.
Ndio.
Leo nakutamkia neno la kinabii. Ukitoka hapa simu ya baraka ite. Ukitoka hapa kutana na watu sahihi. Ukitoka hapa waliokukataa wakutafute. Ukitoka hapa unayemseme njoo chukua fedha zako. Ukitoka hapa mchumba wako akutafute kwa spidi. Ukitoka hapa aliyeambiwa hataolewa olewa kwa spidi. Hivi mbona kuna mtu anafanya tu hivi? Wewe ni rais. Mimi sitaki watu wakuja kufanya hivi kwenye ibada yangu. Kama unaona ikutoshi foro nje. Sitaki watu wakutengenezee ibada. Ukija njoo umevaa magwanda. Unakuja kumtafutia Elisha. Elisha sio kutafutiwa. Unakuja kuchukua vitu vyako, sio kunitafuti mimi. Hey, yeah. Mwambie mwenzako aulize wenzako. Wameshachukua uponyaji wameondoka. Wewe kama umekuja roho ya utafiti, utafiti utakoma. Mwana unasema nilipokupa maelekezo umefika.
Akapiga simu. Ni baada ya kuomba tu.
Kwanza nilikwambia kuna mwanamke alikuwa nyuma ya mume wako, si ndivyo?
Ndio.
Na mtengua, nenda nyumbani.
Ndio.
Akapiga simu.
Akapiga simu, tukaongea, baadaye ndo nikamwambia nimeishiwa gesi.
Kakwambiaje? Ehe. Gesi ikajazwa. Aya, aya. Ya. Mse mwenzako mwambie Zamu yangu it mighty Jesus. Ametenda maajabu nami siwezi
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
ametenda.
Ametenda
Wewe nilikwambiaje wewe? Nilikwambiaje wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa umeniambia kuna mwanamke ambaye anataka kuniua.
Ndivyo nilivyokuambia. Ehe.
Ukaniambia Ijumaa njoo.
Ijumaa njoo. Wewe umesahau, mimi sisahau. Nilikwambia ninaona mwanamke anayekufuatilia sana na amekuwa akikuumiza sana.
Ndiyo.
Lakini pia katika ulimwengu wa roho umeandikiwa roho chafu ya kuumizwa kwenye swala la mahusiano.
Ni kweli.
Kila ukiingia kwenye mahusiano wewe unaumizwa. Eh?
Ni kweli.
Ninaona umepita sio mwanaume, njoo hapa, njoo soma. Umepita sio mwanaume mmoja, anapita kwako kama njia, bado unaachwa. Na usilie basi. Eh? Ni kweli hatujaongea na wewe.
Ni kweli.
Yaani umekuwa ni mtu wa kuumizwa sana kwenye swala la mahusiano. Mara huyu amekuja amekuacha, amekuja huyu umeishia moyo wake amekuumiza, ameondoka. Na sasa hivi kuna ambao uko naye lakini moyo wako iko dikidiki. Hivi tutafika?
Ni kweli baba.
Hii bado ya makofi ni ya kwako. Makofi ya kwako. Kwa hiyo amejaza hizi, mambo yanaenda shwari.
Ndio, namshukuru Mungu maana ulikuwa nikimwambia naomba hela, anakwambia sina hela.
No? Alikuwa anakuambia sina hela.
Sina.
Sasa hela imekuja.
Ndio.
Jamaa, uko tayari nikutamkie ukaone maajabu yako? Kwa sasa hivi una furaha.
Sana.
Unataka ni na alikuwa anasema ameishiwa, sina hela, sina hela, sina hela. Madhabahu imegusa wewe. Hii ubongo mchafu toka. Kumbuka mkeo kapiga simu mwenyewe. Amepiga mwenyewe, umempigia wewe?
Amenipigia mwenyewe wakati naomba huo muda.
Mwenyewe. Nimekupa maelekezo kwamba leo 1 2 3 ukifika nyumbani omba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati umeingia kwenye yale maombi ndio simu ikaita.
Ikaita.
Yaani kazi rahisi sana. Ukinisikiliza ukatii nitakachokuambia kinakuja tu.
Amen.
Mbona waganga mnatii waganga sana? Eh? Kwa nini si maneno ya mtumishi wa Mungu atakapotamka? Hello? Ngoja niondoke hapa. Kwa hiyo una amani, una furaha.
Sana. Sana.
Amekwambia atakuja lini?
Hajaniambia.
Lakini mlicheka vizuri, mkakumbuka ile enzi.
Ndio.
Unataka nini tena?
Arudi.
Aje?
Ndio.
Kwa tumlete.
Ndio.
Jamani, nimlete?
Amen.
Tumtoe daa tumlete hapa.
Amina.
Nitume kitu kitakachomleta nyumbani.
Amina.
Kama tu mtu alikuwa hataki mawasiliano na mke wake, hatumi matumizi. Akalia, nikamwambia Jumaa, nikamwambia 1 2 3. Nikamwambia gusa ile madhabahu mara 7. Alafu ukifika nyumbani piga magoti, maana nilijua nimesha connect pale nyumbani kwake kuna kitu nimetegua. Kwa hiyo alipofika akahama na nguvu hii, anga ikafunguka. Ilipofunguka kule mawasiliano yakaitika.
Amen.
Yuko katikati ya maombi, simu inaita.
Amen.
Jamaa anasema sina raha mpaka nimesikia my lollipop, my sweetie. Leo hawatapata raha mpaka wamekutafuta katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki mwanangu, Bwana akutunze. Kuna vitu vitaendelea kufanyika kwako. Kuna vitu naviona.
Amen.
Mwanangu, narudi kwako. Nilikwambia umeumizwa kwenye swala la mahusiano sana. Na wakati mwingine kuna nyakati ulifika mpaka unaona bora kufa kuliko kuishi.
Kweli.
Hii afya sio ya kwako, ni kwa sababu unawaza sana.
Kweli. Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio
Mara ngapi umeumizwa?
mara nyingi sana.
Kama ngapi?
Na mwanaume ambaye nilikuwa nimezaa naye ambaye nina mtoto mmoja.
Kutelekeza.
Ndio.
Kaja mwingine, kaja mwingine, kaja, na sasa hivi kuna mwingine ambaye amekuja rasmi anataka kukuchukua.
Ndio. Ndio.
Na huyu mwanamke anayepambana na wewe aliwahi kukuumiza sana, aliwahi kusema maneno magumu juu yako, na mpaka sasa anakufuatilia kuharibu mahusiano haya.
Huyu ulioko naye yuko wapi sasa hivi? Yuko nyumbani.
Ndio.
Ameshakuja kwenu?
Bado.
Bado.
Ndio.
Anakudanganya danganya. Ufanyeje? Niambie.
Naomba uniombee tu niishi naye naende kwa wazazi wangu.
Unapenda, unampenda.
Ndio.
Kwanza unampenda kutoka moyoni.
Ndio.
Anaitwa nani?
Naitwa Elia.
Elia.
Ndio.
Nikuunganisha na Elia sasa hivi.
Ndio baba.
Hajafika nyumbani bado.
Bado.
Jamani, mnasemaje? Elia aende nyumbani. Unampenda kutoka moyoni.
Ndio baba. Ndio.
Basi mnapigana simu mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Ndio.
Lakini huyu mwanaume yuko kwenye maisha ya chini sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Huyu mwanaume ambaye wewe umempenda anataka kukuoa, maisha yake yako duni sana. Huyu mwanaume pia upande unakoenda kuolewa amefungwa, amerushiwa matatizo mazito sana. Huyu mwanaume anakupenda, lakini ukweli ni kwamba mwanangu, huyu mwanaume asipofunguliwa, wewe ndio utaenda kubeba maisha yote. Na hata wewe unampenda, lakini ukweli ni kwamba kama hatafunguliwa hana kitu cha kuleta kwenu. Maisha ya mwanaume yakoje?
Magumu baba. Ni magumu.
Ukisema magumu maana yake nini?
Hana kazi yoyote.
Wewe mbona umekaa? Wewe nimekuita hapo ukasimama, mbona wengine hawajakaa? Au umeshasema na nyinyi? Nimeshasema na nyinyi? Ah, mmeshaharibu nyinyi, nyinyi kaeni. Mwenzako tangu saa nyingi amesimama hapa. Kwa hiyo magumu.
Magumu baba.
Unaweza ukanitia ukamwambia kuna baba mmoja anakuita kwa sababu ameshachukuliwa nywele za kichwa.
Yuko Donyo Sambu.
Hata wewe umetokea wapi?
Donyo Sambu.
Ameshachukuliwa nywele za kichwa. Hakuna kitu anachofanya huyo ndugu afanikiwe.
Kweli.
Hakuna anachojaribu afanikiwe. Mimi siko naye, lakini huyu namuona.
Ni kweli.
Namuona. Namuona. Sio mweupe. Namuona.
Kweli.
Unaweza ukanitia?
Sijui kama ataweza kuja saa hizi.
Hata
Sijui kama ataweza kuja maana mwenyewe saa ile nilikuwa nije naye lakini akakosa nauli.
kakosa nauli. Jamani angalieni, mimi ananiangalia, mimi namwambia kijana anayekuoa yuko kwenye maisha. Simpe Yesu makofi. Simpe Yesu makofi. Au nigeuze nifurumue. Nigeuze nifurumue. Aya, nipige sarakasi hapa sasa hivi. Ngoja mnapenda hivi? Haya bana. Angalia, mimi naonyeshwa niko kwa upande wa kijana anayesema nampenda huyu, naomba tuonane naye, lakini maisha yake ni magumu kuliko unavyofikiri. Angalia mpaka anakosa nauli ya kufika hapa. Mwanangu, na kuhakikishia kwa Mungu hautalia tena. Umeteseka kwa muda mrefu. Kuna nakuona rudi nyuma ya maisha. Sio mara moja unatafuta kujiua. Sio mara moja unakata tamaa. Sio mara moja unajuta kuzaliwa.
Ni kweli, ni kweli.
Mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Alafu
Saa zingine tunatulia, saa zingine naomba tu roho inatulia.
roho inatulia. Lakini unatamani kujua wakati mwingine, unaona una thamani ya kuishi duniani.
Ni kweli.
Ni maisha yako ni mateso tu. Sasa huyu mwanaume ambao umempenda, nataka uende umwambie kuna baba mmoja ambaye amening'arisha mimi, hata nikiendaga pale moyo wangu unatulia, alafu anataka akakurudishie vitu vyako vyote, aje hapa.
Ni kweli.
Ameshamalizwa huyo. Umeelewa? Kama ana nauli, si ndio nimekwambiaje, ukiingia kwenye ndoa utabeba msala wote. Kwa hiyo anza kusema napenda.
Ndio.
Alafu naomba wanaume mlioko hapa. Naomba wadada mlioko hapa, naomba usimgharamikie mwanaume. Yaani wengine mpaka mnalipa mahari. Hiyo ni ujinga. Mwanaume kama amekupenda alipe mahari. Wewe ndio mwanaume. Umeelewa? Unanielewa? Nampenda, yaani unampa mahari kwa chini chini, analeta kweli. Kitanda, kila kitu.
Hivi kweli huyu ni mwanaume kweli au ni boya? Akikufikisha nyumbani ndio balaa. Eh? Anayekupenda afunge mkanda. Sasa mwanangu, funga mkanda mara ya kwanza, mlipie nauli.
Amina.
Yaani kama tu mwanaume ameshindwa kununua suruali, kiatu chake mwenyewe, tuache maisha mengine, atawezaje kukuhudumia wewe? Eh? Atawezaje kukuhudumia wewe? Mguse basi mwenzako, vipi wewe? Umeshalipeka mwanaume mahari? Yaani mahari ya kuleta kunampa mwanaume, mwambie sikupi ngo. Usikosee hiyo kitu. Na mwanaume ili mwanamke akuheshimu, beba msala. Na kwa watu tunabeba zege, mahari inakuja nyumbani. Wewe ndio mwanaume. Na kama hujalipa mahari kwa wako, nenda kalipe mahari. Usiishi na mtoto wa watu hivi hivi. Hiyo ndio heshima. Sema basi amina. Sasa mwanangu, naomba nikuchunge. Hivi unavyoongea na mimi hivi, tayari kuna kitu kinaingia ndani yako. Unanielewa? Na tayari milango yako naifungua. It mighty Jesus. Tangu sasa neema ya Mungu iko juu yako, ninakung'arisha. Ng'ara mwanangu, kila aliyekuumiza atakuumiza tena. Imekuwa it mighty Jesus. It mighty Jesus. Hata kuumiza tena. Nyota yako ing'are na kurudishia mara saba. Nenda kaolewa ukaitwa mwanamke shujaa asiyeumizwa tena. Nimekufungua, nimekuweka huru. Imekuwa. Imekuwa. Umeshang'ara. Nenda niletee huo mwanaume. Nije kuunganisha nyota yako na hii. Nakwambia hivi, yule aliyeonekana hafai ndiye atakwenda kuchipuka katika jina la Yesu. Mnamuona udada? Hebu mnamuona udada? Anaitwa Mrs. Atakuja akiwa bonge. Kakae mwanangu, nimekuwa na mlete
Baba, nitakuja naye Jumapili.
Jumapili. Aya. Uko na yule rafiki yangu? Ah, rafiki yangu. Aya, funga mkono. Yaani anipenda mpaka picha ameweka kwenye nani? Aya. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, wewe nimekwambia nini? Sio bwana, sikuweza tulichokuambia haraka haraka.
Ameniambia nije na mume wangu.
Mume wako yuko wapi?
Amegoma kuja.
Mume wako yuko wapi?
Amegoma.
Amegoma. Kwa nini amegoma? Usilie basi. Unalia nini sasa? Eh? Kwa nini amegoma kuja?
Sijajua maana ile siku tuliotoka hapa nimemkuta akiwa na hasira.
Eh. Amekuja akiwa na hasira.
Tulikuwa na mtoto wangu hapo hivyo.
Ikawa uko na nani huyu hapa? Huyu nani kwako?
Mamangu.
Mamako. Mamako?
Ndio.
Mama. Mama kijana wako amekataa kuja hapa. Kwa nini? Hebu tupe tata. Mama kijana wako amekataa kuja hapa. Kwani anamtesa mwana?
Mtukana baba, nilimwambia mjomba unaitwa na mtumishi. Alinifokea mimi. Nikamwambia siendi. Nikamwambia
Haendi. Mama.
alafu baba tulivyokuja na nini, tulivyokuwa njiani tunakuja, aliongea maneno magumu, iliniumiza mke wake. Iliniumiza. Anasema ikifika mwezi wa 6 naondoka, na sio mara moja. Hata kujiua, mimi ndo namwambia usijiue. Sasa anasema familia sijui haimpendi. Aliongea maneno magumu mno mpaka baadaye nikamwambia hivi unaendaga kujifunza nini kwenye madhabahu? Kwanza mimi nilikwenda kwenye yale madhabahu, kuna vitu najifunza, na ndio maana sasa hivi hata mtu akinisema sititini, yani namwacha.
Okay, mwanangu sasa tufanyeje? Kwa sababu hii ndoa niliona iko ICU. Wangapi walikuwepo Jumatano? Hawa ni watu niliwaonekania Jumatano. Hii ndoa iko ICU. Imeshatengana katika ulimwengu wa roho, hawapo. Yaani unakuta baba na mama wanaishi lakini hawapo kwenye ndoa. Eh? Sasa mwanangu, nikusaidiaje? Sema.
Baba kweli nampenda kabisa.
Unampenda.
Nampenda kwa sababu unakuta saa zingine tunaweza tukakaa hivyo. Namwambia nafikiri tutashinda, namtia moyo, lakini sijui kama juzi mtoto amepotea, mama akawa anamwambia nendeni mkamtafute, akawa anatamka maneno magumu sana. Ila Jumapili nilikuja, ulikuwa unaomba pale, ukasema kwamba tutaenda kuzaa tena.
Ni Jumapili ulikuja, nikasema mtaenda kuzaa tena.
Ndio, ndio,
Yeah, somo la kuzaa vitu vya baraka.
ndio. Kweli nilikuwa na uchungu, nilikuwa na maumivu kabisa, kwa sababu ni mwezi na sijui mtoto yuko wapi kabisa.
Lakini nikimgusishia akasema nina roho yangu na yeye ana roho yake. Akifa anazikwa shimo lake na mimi nazikwa shimo langu. So yale maneno yakabaki yananiumiza. Kwa kweli nimeamini haya madhabahu yana nguvu na yanatenda kweli.
Umeamini madhabahu ina nguvu. Nini kimetokea?
Jumapili tulikuwa tunaenda kuja kanisani na mama. Mama mmoja jirani akaniita, Madeti njoo. Akanieleza, hivi unajua sehemu mtoto yupo? Nikasema, nikinyamaza sitasaidika. Nikamwambia sijui. Akaniambia mtoto nimemuona mjini pale msikitini.
Mtoto ameonekana na ulikuwa unamtafuta.
Ndio. Ndio.
Baada ya maombi amejulikana aliko. Ndio ulikuja naye juzi.
Ndio. Ndio.
Pe Yesu makofi basi. Sasa huyu Mungu aliyekurudishia mtoto wake aliyepotea. Unanielewa mwanangu?
Ndio.
Usikimbie ndoa.
Huyu hapa.
Kuna roho inafanya kazi. Ndio mtoto. Ndio huyu hapa. Simama mwanangu, ndiye alipotea. Simama baba, simama. Huyu ndiye alipotea. Ndiye amepatikana baada ya maombi.
Yaani sehemu niliyompata nilikuwa nimeamka Jumatatu sina hata nauli.
Ni Mungu ajue.
Wenzake nimewacha hivyo na njaa.
Yaani nilishawahi kusema hakuna kitu kibaya kama mwanamke afanye majukumu ya mwanaume. Yaani hakuna kitu kibaya kama mwanaume asisimame kama mwanaume kwenye boma. Lakini mwanaume nisikilize, si akili ya mume wako, kuna roho inafanya kazi. Hii roho imeteka fahamu mpaka hata mume wako hakuna kitu anachofanya.
Amina baba.
Hata akikamata fedha haleti matumizi, haleti chochote. Yaani wakati mwingine unaumia, mnaishi kwa shida, mnakula kwa shida. Hata akipata mia anaona tu anaingiza huko.
Ni kweli baba.
Hajui watoto.
Jumapili kuna kitu ulichoongea. Ukasema kuna wanaume wengine mpaka waamrishwe.
Waamrishwe.
Ndio, ukasema kuna wanaume wengine kwenye familia mwanamke ndiye ana mamlaka. Na kweli kwangu mimi na mume wangu ndio unakuta saa zingine mpaka naambia hivi wewe utakaa hivi mpaka lini?
Wewe ndio una mamlaka. Hivi wewe
Unakuta inabidi nije juu angalau kama akili zake zitafunguka.
uje juu kama akili amekuwa chizi.
Yaani anafanya tu, anaangalia hapa, angalia kesho yake.
Chris anaangalia hapa, angalia kesho yake, lakini wewe unaangalia kesho.
Ndio baba. Mimi naangalia kesho. Unakuta naambia hivi haya maisha tunayoishi sio kwa faida yetu, ni kwa faida ya watoto tulionao kesho yake.
My God.
Tutawafanyeje? Hao watoto wanakuwa, tutawalea kwenye mazingira magumu sana. Unakuta ndio hivyo. Ila namshukuru Mungu kwa sababu mama yangu yuko hapa, huwa ananitia moyo. Sasa unakuta unaishiwa na chakula, unaamka inabidi nikimwangalia naye wadogo zake ndio hivyo mtumishi. Sasa zingine naenda kung'olea mboga, naenda kufua ili tu wale mtumishi.
Usilie. Usilie tena. Usilie, usilie. Jamani, wamama wana kazi. Mheshimu mama. Ndiye anaenda kuvua watoto wale, anaomba vibarua watoto wale. Naomba muombe mtoto wa kiume, muombe kaka yako, muombe mtoto wako popote alipo tu, wafunguliwe. Sema wafunguliwe.
Wafunguliwe.
Mwanangu, niangalie, niangalie mimi, usilie tena. Hata kama hajaja, sio yeye, usimlaumu. Naomba kuanzia leo umpende hivyo hivyo, sawa? Endelea kumpenda, ongeza upendo, sawa eh? Hata kule, sawa, hata kule usiogope, wewe kuwa free, sawa eh? Na juzi ulisema watoto, hata kama watoto wapo, fungulia sabufa, sawa mama? Sabufa iliyo kwa sauti, sawa mama? Na kuombea tangu leo, sawa? Kuna maelekezo nitakupa leo. Leo naomba uvumilie. Huyu mwanaume atakuja kuwa mzuri, maana ametekwa. Kuna mtu anatumia nyota yake na ameteka kila kitu cha kwake. Mwanzoni mlipoona hakuwa hivyo. Alikuwa ni mtu mwenye bidii na alikuwa ni mtu ambaye ana juhudi, lakini ghafla ameshashushwa. Na anakoelekea anapelekwa kwenye magrupu ambaye ni mabaya.
Kweli, unachosema ni kweli, ni kweli kabisa, kwa sababu yeye anaweza akawaza kitu, akiwaza kitu unakuta mwingine anachukua yale mawazo yake anafanyia kazi, yeye anabaki vile vile.
Ni kweli. Okay. Sasa ngoja niache kwako, nitakupa maelekezo mwishoni. Naangalia muda wangu watu waondoke. Naomba nimalize na hawa hata nisipo.